Dazu, mi nimekuja hapa leo nataka kuongea na wewe. Uniwie radhi dadangu, unisamehe kwa yote ambayo yametokea, hasa kuhusu masuala ya Chausiku, kwani kiukweli kifo chake mimi ndio nimesababisha. Ndiyo da Zubeda, Chausiku kumbe alikuwa anatembea na mume wangu Ndevu, na mimi kuna wakati niliona Ndevu amebadilika sana, kuna mwanamke anamchanganya, ikapelekea hata ndoa yetu kuingia dosari. Nikajikuta napata hasira, nikatafuta genge la wauaji, nikawapa kazi ya kumchunguza mume wangu anapotoka kazini, anapokwenda kwenye mitoko yake. Wakimuona na mwanamke yoyote yule, wakithibitisha ni mwanamke wake, wamuulie mbali. Kumbe maskini ya Mungu, Ndevu naye alikuwa mtu asiye na maana kabisa. Alikuwa anatembea na Chausiku mtoto mdogo, wala hakulitazama hilo. Aha, sasa kumbe nimeelewa. Na ndio maana Ndevu wakati wote alikuwa anapata heka heka na kumtaja Chausiku. Hata lile swala la ile namba tuliyoikuta kwenye simu ya Chausiku haikuwa ya rafiki yake. Ni kweli alikuwa na mawasiliano na baba yake mdogo, na ndio maana alimsave baba yake mdogo msumbufu. Ndevu ametusababishia matatizo kwenye familia. Tazama, tumempoteza Chausiku kwa ajili yake. Lakini hata hivyo alitaka asababishe matatizo makubwa zaidi ya hayo, na sio alitaka, ameyasababisha. Manake hata mimi inabidi nikuombe msamaha mdogo wangu. Mambo ambayo yalitokea hapa katikati yalikuwa mengi, alafu muda ulikuwa mdogo. Yaani sijui hata nianzie wapi kukuelezea. Mimi mwenyewe nakwambia sijaachwa salama. Dada, unamaanisha nini unaposema na we hajakuacha salama? Hebu nyosha maelezo vizuri. Hapo sasa usichokielewa ni nini Chaunabe mdogo wangu. Ndevu mwanaume mjinga, mwanaume asiyekuwa na akili kabisa. Ninavyosema na mimi sijaachwa salama, namaanisha na mimi mwenyewe nilishatiliwa vindim vindim vipilipili vya appetite, nikaliwa. Nimeliwa nakwambia, Ndevu kanila. Acha tu kunila, kanlamba, alamba tena. Mimi nikamwambia we Ndevu, mimi na Chaunabe mtu na mdogo wake, acha mambo ya kijinga. Nakwambia shemeji kaanza kunishawishi, akanifungulia apartment, ni eti apartment nilikuwa naenda kulala, tunalala naye. Akanifungulia grocery. Ndo kipindi kile ukaona niko busy na mambo yangu, nakwambia sinafuatilia, nilikuwa nipo kwenye grocery. Baadaye nilivyomkataa akanyang'anya. Nakwambia huyu shemeji mtu mbaya kweli kweli, ndo chanzo cha matatizo. Nisamee, ndo ishatokea mdogo wangu. Nikusamee nini? Malaya mkubwa. Nilikuwa sijui yeye, nilikuwa na isisi, kumbe na ukweli. Yaani wewe Zubeda wakushindwa kuwa na stama la wajada. Stama la wajada huna. Unatongoza na shemeji yako. Kimsingi unashindwa kuelewa kama yule mume wa mdogo wako. Umwambie hilo haliwezekani. Unaenda kukubali na unasema kabisa nimetiliwa vindimdimu na vipilipili na viapetaiti, nimeliwa.
Bwana Ndevu, unatakiwa kuwa makini sana bwana. CD4 zako zaonekana zazidi kushuka. Huu ugonjwa unatakiwa ufuate utaratibu kadri nilivyokuelekeza, kwa sababu wewe huumwi, bali una ukosefu wa kinga mwilini, yaani mwili wako hauna kinga. Tafsiri yake ni nini? Hivi virusi vya ukimwi vinakushambulia kadri ya wewe unavyoitakia. Nilishakwambia punguza vitu visivyo na lazima, acha kushiriki ngono zembe, punguza vitu vyote ambavyo unahisi vinakuongezea tatizo, na badala yake uwe mfanyaji wa mazoezi. Utaona faida yake, utaishi miaka mingi, kwa sababu swala la kupata virusi halihusiani na kufa. Unaweza ukatoka hapa ukaenda nje ukapata ajali ukafa, na mtu mwenye virusi akakaa miaka 30 mbele yako. Wewe waionaje hiyo?
Dokta, hapo nimekuelewa vizuri sana, lakini kama unavyojua, mimi nilikwambia Lengo langu toka mwanzo mi nife na watu kudadadeki. Haiwezekani jitu linipe mi virusi vya ukimwi lenyewe huko lilichukulia furaha tu. Mi mwenyewe anayepita mbele nampa. Mi mwenyewe nilipewa dokta huu ugonjwa. Sasa inakuwaje niwaone watu huruma? Tuongelee hapo kwenye hizo CD4 hizo. Haziwezi kupandishwa tukafanya mchakato wowote. Niko tayari kulipia hela yote. Zipande ziwe hata CD7, CD8, hata CD10. Ili zichelewe kushukashuka kurudi tena kwenye CD4. Manake nikirudi CD3 hadi CD2, mwisho CD1, inakuwa sio kweli, nitakuwa marehemu. Hapo ndo tujadili kwenye CD4, ila kuala hapo dokta wewe achana nalo hilo. Kwani mimi nilimuita mtu? Watu siwafata hela.
Yaani wewe ndevu, kumbe una matatizo kweli kweli, na ndio maana hata mashine hapa kwenye thermometer inaonyesha hauko sawa, mishale inapanda na kushuka. Yaani wewe hujui kama kumpa mtu ujauzito, hilo jambo la baraka hilo, waongeza watu duniani. Kumpa mtu virusi vya ukimwi kwa makusudi, hilo ni kosa kisheria na unahukumiwa, unaenda jela kama wanavyokwenda wahalifu wengine. Sasa kama hutaki kushirikiana na mimi tutaachana, sio lazima niwe daktari wako. Mimi sifanyi kazi na watu wenye matatizo ya akili. Tumeelewana vizuri wewe? Usinichanganye, watoto wanalia huko kwenye wodi. Nataka nikahudumie watu wengine, wagonjwa ni wengi hospitali, sio wewe peke yako. Hebu jaribu kuwa muelewa mara nyingine. Unanchosha bwana. Mashine zenyewe zinakukataa, zinasema una matatizo ya problem. Nitakuweza mimi? Haya, katafute dokta mwingine. Kuanzia leo usije tena hospitali kwangu. Na nyinyi watoto mtulie kudadadeki zenu, nitakuja kuwachoma sindano kubwa.
Yaani kumbe we na mwanao ni washenzi, mmekuja kuniharibia ndoa yangu. Wote mnajua kabisa huyu mwanaume wangu, ila mmekuja mmeragaiwa, mmekubali kutembea naye kwa sababu ya tamaa zenu. Yaani nyinyi kumbe mlikuwa mnastahili, washenzi wakubwa. Huyu mwanao kafa, na we nakwambia kuanzia leo sio ndugu yangu tena. Undugu gani wa kutaka kusababisha na matatizo? Undugu wa kushama bwana. We Chaunabe, uje taratibu kama mwizi kavaa skonkido ananyata. We vipi? Unanitolea maneno yako mikali. Mimi na uchungu na mtoto wangu, ujue mtoto wangu kafa. Mwanaume wako ndo mshenzi. Sasa jitu limenitongoza linanipa hela, mimi nakataa vipi? Mimi nakataa vipi? Kwani nimemkubali yeye, nimesikubali hela? We mwenyewe ungekataa. Muone, usijishawe kwa sababu mmeo. We mwenyewe ungekuwa yule mme wangu mimi, we shemeji yako anakutongoza. Aya, tuchukule mfano, anakutongoza mtu anakupa milioni 10. He. We mjinga kweli we. We unadhani hela kitu cha mchezo mchezo? Mi mwenzako nimefungulia grocery nikawa na wafanyakazi nilikuwa bosi. Kwa nini si usaliti udugu? Udugu una maana gani kwenye hela? Undugu bila uhela si baadaye kutafutana ubaya na uchawi. We vipi? Kama hutaki undugu na mimi, bora yaishe. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sikutaki vile vile. Sasa na wewe ndio uje taratibu komwe kama kofia aliyoibiwaga Diamond. Mjinga, uje taratibu kama mtu anaopiga chabu watu wanaofanya mapenzi. Jitu linalopiga kodolea. We vipi? Yaani unichukulie mume alafu uniongelee vitu vya kifalafala kama hivyo. Wewe unajua mimi nilikotoka na ndevu. Ndevu nilikomtoa unajua? Ndevu nimeanza na maisha nauza magazeti. Anarudi kwa siku faida na 1000. Tunakoroga chai, tunanunua maandazi, sometimes miogo, siku nyingine tunalala. Tunakula ugali na story na taarifa ya habari ile ya ITV. Unajua nilikotoka. Unachukulia vitu rahisi rahisi. Mmekuja hapa, mnanikuta na nyumba, na masofa, mnaona kila kitu kama chenu. Washenzi wakubwa wewe na mwanao. Sasa kumbe mliyataka. Na nakwambiaje, bahati yako wale wauaji wameuliwa. Nitakuwa mimi mwenyewe mshenzi, ondoka kwenye maisha yangu. Bibi jinga, inama ufikiri, mali yako inaliwa. Mjinga mmoja. Kapelo ule utazani wa hudumu wa Airtel. Eti unaniambia kome langu kama kofia aliloibiwaga Diamond. We mjinga kweli wewe. Wewe unadhani mimi mtu wa kujifananisha na wewe? Unadhani mi hadhi yako? Eti na nyumba hii leo nyumba. Wewe unapendwa. Ungekuwa unapendwa ungejua mume wako mali alizokuwa nazo ungestaajabu. Mume wako ana hela wewe kuliko kawaida. Asingeweza kukuweka hapa unakaa na vikochi hivi vya 150,000. Vikochi kila siku vinatia huruma, vinasikitika, vinasema nitoe ila uvyewi. He.
Unajisifu na mume mwenzako, nimepangiwa bonge la jumba, unanifukuza we nyoko kweli we. Naondoka naenda jumba langu, na huyo huyo mmeo ndo analipa kodi. Shenzi zako.